Sita.
Wenzangu, nimewaita mahali hapa ya kwamba tunong'onezane. Hakika kwa ukweli katika hii dhehebu tumekaa muda mrefu, lakini ukweli ni kwamba tunateswa mahali hapa. Inafaa tujue jinsi tutakavyotoka mahali hapa. Si salama hapa, ni kuzimu. Hata kama tulijiunga katika hii kanisa ni kuzimu. Je, tukitoka mnaonaje? Tuko sawa? Kila nataka niwaambie, maana nimeona kila mtu umeitika. Nataka niwaambie nyinyi mtaondoka, nami nitawafuata, nitahakikisha nimechukua ufunguo mahali hapa. Ni hayo tu ambayo nimewaitia.
Haya.
Asif, Alif, Ki, Asif, Alif, Ki, Asif, Alif, Ki.
Kuna mambo nimetaka nikuambie, ila siku hizi unaonekana ni kama una wasiwasi fulani, ama kuna mtu mwenye umekosana na yeye, ama kuna kitu yenye inakusumbua. Najua sasa vile nilikuona kwa ile hali, sikutaka kukuuliza kwa sababu haungenielezea hiyo saa.
Sina wasiwasi vile ulikuwa unaniulizia, ila kama una chakula labda uniandalie nitashukuru. Sina wasiwasi.
Ah, chakula nimeandaa huko ndani, twende tukakula.
Asante. Nikadhani maybe hauna nini kule kwenye restaurant. Unajua sisi tunajua kujipanga.
Hapana, huko ndani lazima tu kukuwe na chakula.
Asante. Hamjambo. Nashukuru sana. Vile tuliachana nikiwa nasema nitajaribu kadri ya uwezo wangu niweze kuja na ufunguo, nimehakikisha nimekuja nayo. So ufunguo wenyewe ndio huu ambao ni ufunguo ambao umelinda maisha yetu. Sasa nimetaka tuweze kujadiliana tutaiweka wapi ufunguo wenyewe. Nimekuja nayo, ndio ufunguo ambao mlihitaji tuwe nao. Lakini sasa shida ni moja, ufunguo hii tuhifadhi wapi?
Kwa maoni yangu, bwana mkuu, mimi kwa mawazo yangu ninaonelea hiyo ufunguo tukaipeleke kanisani katika madhabahu pale, madhabahu ya Mungu, ili huyo Lucifer hapo sidhani kama anaweza akaichukua. Sijui wewe unaonaje?
Naweza kujibu hivi, Lucifer mwenyewe namjua, nimekuwa karibu naye sana. Kitambo tu utoke hapa uende kanisani, tayari utakuwa umepatwa njiani, utakuwa umekufia pale njiani. Kwa hivyo hatuwezi kuipeleka kanisani. Mwenzangu, karibu.
Mkuu, wanaonelea hivi, ile ufunguo tuichukua alafu tuichimbie chini ya ardhi.
Yes. Kumbuka, chini ya ardhi kule ndo kule tumekuwa tukiishi. Je, utakuwa na upesi gani Lucifer kufikia kwa haraka?
Mkuu wenyewe uko right. So sijui unaona tufanye aje.
Ndio maana tujadiliane. Mwenzangu, karibu.
Mkuu, mimi sina neno, labda mimi nitafuata.
Asante.
Mimi naona hivi, hiyo ufunguo ungeuweka wewe mwenyewe.
Aha. Ni ubaki nao.
Ndio.
Nitaubaki na ufunguo ili maisha yenu iwe salama.
Sawa mkuu,
Na ukumbuke mkuu, yule ni Lucifer.
Najua hilo.
ana uwezo wowote kukufikia?
Mradi tu agundue kwamba wewe ndio una ufunguo.
Maisha yetu yako mikononi mwako.
Yamo mikononi mwako.
Sawa, tumekubaliana hivi, mnaweza mkaendelea na shughuli zenu.
Sawa mkuu.
Tunashukuru mkuu.
Karibuni.
Twende zetu.
Hasita, nimeweza kukuita leo, wenzako wameweza kunisaliti na kuniibia ufunguo wangu. Nataka ukaweze kuwatafuta na chenye ni chao vikaweze kurudi.
Sawa master, nitafanya kazi kama ulivyoniagiza.
Na kutuma sasa. Nenda, nenda, nenda.
Hivi dada, mbona una wasiwasi?
Wasiwasi ipi tena? Mimi mbona niko sawa?
Hapana, kuna wasiwasi dada.
Ipi? Hebu nione.
Dada, wajua hata wazazi wetu walipotuacha sisi tulikuwa wachochole, lakini kwa miezi tu michache iliyopita kuna tofauti kubwa dada.
Ipi?
Nieleze,
Haina haja hata mimi nikueleze. Kwa maana hakuna chochote kile ambacho unakosa katika maisha yako. Masomo unapata, mavazi unapata, chakula unapata, kulala walala mahali pazuri, walala kama mtoto mchanga. Kwa hivyo haya maswali mengine yote ya nini?
kwani haya maisha yaligeuka kivipi?
Hayo mswali kujua sababu ungali mdogo sana. Haina haja hata mimi nikueleze. Kwa maana hakuna chochote kile ambacho unakosa katika maisha yako. Masomo unapata, mavazi unapata, chakula unapata, kulala walala mahali pazuri, walala kama mtoto mchanga. Kwa hivyo haya maswali mengine yote ya nini? Ya kuhusu nini?
Nimeuliza tu kwa kujua, kwa maana nakuona una wasiwasi.
Hamna wasiwasi.
Dada, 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 dada nisaidie. Dada, dada nisaidie. Dada,
Acha kelele.
dada nisaidie, dada. Dada,
Keti hapo kwa kiti.
dada, dada,
Tulia. Zubeda kamlete maji. Harakisha. Wasiwasi ya nini? Tulia.
dada, nimeona maajabu.
Tulia. Nimekuambia tulia ndipo unieleze. Tulia. Haya, nieleze. Kuna nini?
Dada, nilikuwa narudi. Kwa njia nimekutana na moto.
Moto?
Moto kwa barabara.
Moto tu?
Mtu akitokeleza kama kuuchi dada, nakwambia.
Huyu ni mwendazimu, si mimi hukuambia hapa kila siku.
Zubeda, mbona itakakako mwendazimu?
Huyu ni mwendazimu, na hata hivyo si huyu ninashuku si ndugu yetu tena.
Amna, kamletea mavazi yake huko. Kisha tutajua mengine baadaye. Chukua mavazi yako nenda kavae. Kisha mengine tutajua baadaye. Tena hapo kidogo, naja. Acha nikaongea na mtu kwa simu kidogo. Hello Morris. Upo wapi? Okay, sawa naja. Naomba unisubiri, kuna jambo naomba tujadili kidogo. Sasa hivi. Sawa, naja.
Niambie.
Be nikwambie, nishakupenda pia mimi na niko tayari kuwa na wewe pia.
Niambie. Huku chini unaongea si uongo.
Sio uongo, na niko tayari kuwa
Najua nyi wadadada mwapenda kutuchanganya.
sio hivyo, ila nahitaji uwe baba ya watoto wangu.
Sure.
Sijui kama uko tayari.
Sasa acha nikueleze juu ya hilo. Si nimekuelezea hii nyumba ni ya bro.
Yeah.
Lakini kulingana na mipango zangu by next month. Unaona pale juu?
Yeah.
Nataka nikupigia hapo ghorofa kuliko hii sasa.
Sawa, sijakataa.
Then ukuje tukae pamoja, sawa baby?
Sawa.
So unajua tunakupenda sana.
Najua na pia wewe kama nakupenda.
Mtoto mrembo, mtoto Mkenya, umeumbika sana kweli.
Asante, kawaida.
Yeah, unajua wewe ndo malaika wangu.
Pia wewe.
Wallahi nikikukosa hata sijui naweza fanya nini.
Sijali, huwezi ukanikosa, labda tukifo kitutenganishe tu.
Okay, unaniambia unamaanisha.
Namaanisha.
Twende.
Malkia, hey, kitu safi. Wewe oya oya. Mrembo. Kidogo hapo. Hey, mtoto umeumbika ukaumba. Mimi ndio Richmond, mwenye maplot, mwenye pesa.
Unachotaka kwangu ni nini?
Mwenze, mimi nakutaka tena sikupembelezi. By force, unajua mimi ndio Richmond.
Sina haja na wewe. Nina mpenzi wangu na sina haja na wewe hata kidogo.
Pesa, pesa na pesa ndio kila kitu.
Kiza nikuambie wewe mwanaume, pesa zako, mali yako hainihusu. Sina time ya kuwaste na mtu kaa wewe, sawa? Tafuta mtu mwingine.
Mimi ndio maplot Richmond mwenyewe. Ukupenda ni lazima utanipenda by force, sikupembelezi.
Siwezi nikakupenda wakati una mpenzi wangu, sawa?
Mpenzi?
Sina time na wewe.
Jeez. Mimi unasukuma Richmond mimi. Unanisukuma mimi Richmond mimi.
Ndio.
Msoma maplot kama mimi masendi manoti.
Ndio.
Jesus my Lord. Hey! What is
Aha, wenzangu, mbona leo mmekuja hata bila kuniarifu wala kupiga tu simu? Shida iko wapi?
Mkuu, kusema kweli mimi siko tayari kuuawa na siko tayari kufa kuacha mali yangu. Kitu ya pili, mimi ningali mdogo hata sina mtoto. Na kuomba tu tusaidie, maana kichwa sasa kinagonga, mwenzetu ametuacha. Ah, shit.
Wenzangu, watu ukipiga kichwa ufanye nini, tayari ashafanyika. Na cha msingi ni kuangalia ni jinsi gani tutakavyoweza kuepuka na haya maafa yanayotokea siku baada ya nyingine. Maana yake nikikuuliza swali, si ulipopokea mali ulifurahia? Si ulijilete mwenyewe?
Ndio.
Sasa tunaangalia jinsi ya kujitoa katika huo mtego wao, wala si wakati wa kulaumiana. Hilo ndio jambo tu, swali tu ambalo naweza suluhu tu ambalo naweza kupeana kwa sasa.
Wazo njema mkuu.
Kabla mpate solution nini mnaongea na mtakufa, tu tufikirie.
Bibi, itakuwaje sasa?
Aje.
Kesho tunaweza enda kwa mahali kama kanini kiasi ama.
Utakuwa na time? Kwa haina noma, bora tuamke mapema na ukamalize job. Tutaseparate sisi wote. Umesikia?
Yes.
Hata hivyo moro sitaenda job. Tutaenda. Sawa.
Ufunguo wa Lucifer. Ufunguo mlioiba unahitajika na mwenyewe, na hiyo ndio kazi yangu niliyotumwa. Nahitajika nirudishe hiyo ufunguo ama nipoteze nilivyo navyo.
Aliye na ufunguo ni Morris.
Morris, kiongozi wenu,
Ndiyo.
kama utanidanganya nitakurudia, ila ni lazima nikupunish.
Macho yangu.
Nini dada?
Macho dada.
Nini?
Dada macho.
Nini kimetendeka?
Sioni tena, sioni.
Hello mkuu. Hey. Kampuni yako iko tayari kuja kujenga ghorofa nilikuwa nimewaambia? Hey. Sawa mkuu. Yes. Sawa sawa. Hivi jana mmenimalizia kazi.
Ah, boss, sisi tumemaliza, labda tulipe tu mshahara wetu.
Walipe mshahara na bado mjanifanyia kazi. Ona matofali imeanguka hapa sasa tutafanyaje?
Hadi tulikuwa tumemaliza, tulikuwa tu hapo.
Unajua ni hasara hii sasa mnaniletea mimi. Sasa nyinyi mnataka malipo wakati mjamaliza kazi. Sasa tufanyaje? Mnataka pesa ngapi kwanza?
Nataka tu 500,000 tu.
Mko na simu?
Nitakupa namba.
Nipe namba.
0722 55 52 24.
Sawa. Mjitu fluai.
07 44 36 44 77.
Sasa nitawatumia hiyo kwa simu zenu.
Sawa mkubwa.
Sawa, nyinyi mnazidi. Hao vijana wanataka pesa wakati kazi yao ni mbovu. Unajua ni zaruba Lucifer na watoe kafara hao. Watu vijana wafala zaidi. Hey, hello sweetie. Ai, akibebi nimekumisi. Hey. Uko nyumbani? Uko nyumbani? Sinakujia lunch. Eh. Hadi niko njiani na kamu. Eh. Sai sai tu. Eh, sasa. Hey, we, kijana we nani?
Mimi ndio mwenye Mungu.
Unataka nini hapa? Toka hapa mshenzi wewe. Samee, nisamee. Samee, nisamee, Lucifer, nisamee. Nisamee. Mimi sina ufunguo. Nisamee, sina ufunguo.
Do. Kopa.
Niko.
Mimi nishaogaoga. Nataka niingie town kiasi.
Yeah. Yes. Sasa wewe
Mm.
safiri vyema.
Sunipea hata kakina.
Wewe panda na kutumia kwa simu sasa hivi.
Sawa.
You're only getting further away. Well, you might have to
Hello?
Now I'm going to show all of you real
What? Nakuja tu hapo saizi. Shit.
Ni nini unaongea? Simu yenye umepokea ina tatizo gani?
It is like this.
Kaka, simu wewe umepokea ina tatizo lipi?
When there's a storm,
Nitakuelezea nikirudi.
Sasa Wapo unaondoka na usemi tatizo ni nini, tutajua ni nini mbaya. Moto la sita, ninajua kilichokuleta mahali hapa, bali funguo sikupi na sitakupa.
Ni lazima ukiwa umetawala kwa mali ya Lucifer uweze kuilipa.
Kaliko kanajifanya.
Wacha.
Yaani mazee nimesikia utamu nimekatoa.
Bana, na umenishangaza bwana. Yaani hata huwezi niachia yako.
Dogo dogo hiyo bwana si ya kuachia. Nilikuwa na revenge bwana. Lakini umeonaje?
Yaani nimekupatia dakika 5. Dakika 5 umefanya mambo bro.
Lakini bro, si umeenda sita. Sasa 5 na 6 ndio.
Sasa sijui itakuwaje. Basi tunaweza sema nafaa tuende. Wacha tuseme bro.
Lakini mazee nimesikia.
Lucifer.
Dada, naomba nikueleze kitu.
Nieleze dada.
Nilikuwa na tamaa kwa ajili ya mali za kidunia. Tumeishi maisha ya raha, tumesoma bila tatizo, tunakula bila tatizo, tunaishi kwa nyumba ya kifahari bila kujua haya yote yalitoka wapi. Kuna wakati uliniuliza, ila sikutaka kuambia hiyo wakati, kwa maana hata haingekusaidia. Ila sasa naomba nikakueleza, huu muda wote ambao mmekuwa hamtatiziki, Nimekuwa katika himaya ya kishetani, na huko ndipo tumepata hizi mali zote hadi kufikia sasa. Ndipo unaniona nikiwa hivi kipofu, nimepofuka macho. Haya ni mateso ambayo nimepata kutoka katika ile ufalme wa kishetani. Hii ni majuto ambayo ninayapokea kwa ile mali ya shetani ambayo tulikuwa tunakula. Ndiposa nimeishia kuwa kipofu hadi siku ya leo.